Usimamizi na uendeshaji wa vyombo vya watoa huduma ya maji ni swala la usomaji wa mapato na matumizi. Swala la mapato na matumizi, usomaji limekuwa ni changamoto, tujitahidi sana, na leo nimesema hili nianze nalo kuwakumbusha kwamba ni jambo la msingi na ni jambo muhimu sana kuanza nalo. Tujitahidi kila wakati tunapopata fursa kuwaeleza wenzetu tumetoa, tumepata kiasi gani, zimetumikaje, tunayo salio na akiba kiasi gani, na tunajipanga kufanya nini. Lakini pia tuweze na tutengeneze utaratibu na tabia ya kupokea ushauri na maoni ya watu ambao tunawaongoza. Kwa hiyo mfanye nao vikao, mwende kwenye vikao vya vijiji vya kutoa taarifa, fikisheni taarifa ya miradi yenu, ombeni ushauri, ombeni maoni yao ili tuboreshe na tuweze kutoa huduma hii kwa mafanikio zaidi. Lakini jambo lingine ni bei. Ndani ya wilaya moja tuna bei zaidi ya 6. Ukienda Mselebwa na bei yao, ukienda Mgogwa na bei yao, ukienda Mtoa na bei yao, ukienda Kiengege na bei yao. Haiwezekani. Lazima tuwe na bei ambazo ziko katika uniform. Kwa miradi ambayo inatumia umeme, maelekezo ni kwamba tunatakiwa kutoa shilingi 40 kwa kila ndoo la lita 20. Shilingi 40, na nategemea hili likawe ndani ya wilaya mzima, isiwe hapa 50, hapa 10, hapa 20, pale 100, hapa 150, haiwezekani. Twende tukaweke bei ambayo ni uniform. Wananchi hawa wanatembeleana, wanaulizana, ni ndugu. Wanapoona Kiengege wanalipa shilingi 50, huku unamwambia alipe shilingi 60, huku unamwambia, inakuwa sio sawa. Tukawaambie kwamba maji ambayo kwa miradi yote ambayo ni ya umeme, ambayo ndio mingi, maji ni shilingi 40 kwa ndoo. Kwa miradi ile ambayo inatumia ngunju ngunju ambayo ni michache sana, ni Mugundu sijui, Mugundu tunaenda kuweka mradi mkubwa wa umeme. Sola. Na kwa miradi ile ya sola ni shilingi 30. Kule Maruga tuna mradi wa sola kule. Tunategemea pale bei iwe shilingi ngapi? 30. Na Kaseri ya kule tuna mradi wa sola iwe shilingi 30. Sasa tujitahidi sana kuwa na bei uniform ambazo kila mmoja atakuwa anaona kabisa kwamba tunatendewa haki. Kwa miradi inayotumia diesel nadhani ni huku kama unaenda Tulia kule Mingela, na niliwaambia pale mbadilishe mweke umeme. Mmeshafanyia kazi ya ili kupunguza gharama, kwa sababu diesel ni bei zaidi. Diesel inatakiwa ulipe shilingi 50, wakati ukilipa umeme pale ni shilingi 40. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwamba hata pale tubadili. Lakini jambo lingine ni swala la kufuatilia ubora wa maji.